Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu popote pale mnaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tena kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala tumekutana katika kikao chetu hiki adhim kwa ajili ya kufundishana au kukumbushana baadhi ya mambo muhimu yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Katika siku chache zilizopita hapa nyuma nilitoa video mimi kwa ajili ya kuwatanabahisha Waislamu dhidi ya maneno aliyoyatamka Shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid. Nikasema maneno haya ni maneno hayako sawa kwa sababu yanapingana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh alisema hivi, nitayaweka haya maneno yake hapa kwa ufupi, pengine baadaye kidogo, kwa mujibu wa mazungumzo ninayotaka kuyazungumza leo, nitakuja kuyaweka kwa urefu, lakini kwa ufupi, pointi ya msingi hasa sisi iliyotufanya tumkosoe Sheikh Walid ni hii hapa.
Nikamwambia wewe usinichekeshe, wale mbwa wa kiswahaba, nzi wale nzi wa baraka wale. Hawa nzi tuliokuwa nao sasa wamekosa baraka, mbawa zote mbili sumu, nikimzamisha ndo nakoleza.
Hapa alikuwa anapingana na mwanafunzi wake aliyemwambia, ostadhie, didimiza basi huyo nzi kama ulivyotusomesha kwenye hiyo chai ya maziwa. Akamwambia, we sikiliza, wale nzi nilokusomesha wale aliyowataja Mtume kwamba kwenye bawa moja kuna shifaa, kwenye bawa moja kuna maradhi, wale ni nzi wa kiswahaba. Hoja ya msingi inaanza hapa. Nani alotofautisha katika wanaovyuoni nzi wa kiswahaba na nzi wasiokuwa wa kiswahaba? Hoja ya kielimu inaanza hapa. Lakini hapo pia sio shida sana. Shida inakuja hapa. Wale nzi wa kiswahaba wale walikuwa na baraka wale, tofauti na hawa nzi wetu sisi. Hawa nzi wetu sisi mbawa zote mbili zina sumu, mbawa zote mbili zina maradhi. Hapa ndiyo pahala penye sentensi mbili tofauti baina sentensi ya Mtume na sentensi ya Walidi. Mtume anasema bawa lake moja lina maradhi, bawa lake moja lina shifa. Walidi anasema mabawa yote mawili yana sumu, yani yana maradhi. Kwa hiyo kilichotuweka sisi ni hiki, kupingana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hakuna tofauti baina ya nzi wale na nzi hawa, hiyo tofauti hakuna. Kwa hiyo hii ndiyo mahalu nizaa iliyotuweka, na hapa tunatetea dini, kwa sababu kuna watu watakuja watayabeba maneno ya shekhe wao na watakwenda kuyafanyia kazi, watakwenda kuyaeneza. Anzi wale nzi wa kiswahaba bana we, wale ni haya. Hii ni hatari katika jamii ya Kiislamu. Kwa hivyo baada ya mimi kuzungumza maneno yale niliyozungumza, ikaonekana kwenye mitandao watu wana comment kwa comment mbalimbali. Wako baadhi yao wanaosupport kwamba shekhe amekosea na ni wengi, lakini wako wachache ambao wana mapenzi na shekhe wao, wanajaribu kumtetea hata kama shekhe yupo katika batil. Sasa ile staili wanayomtetea leo ndo nataka kuitibu hapa. Kikao cha leo hapa ni mambo haya mawili. Jambo la kwanza, style wanayomtetea shekhe wao sio sisi tuliyomkosoa. Yani wanamtetea kwenye jambo hili, sisi tumemkosoa kwenye jambo hili. Hichi ndicho cha kwanza ninachokifanya hapa leo. Cha pili, nimpelekee ujumbe shekhe, watu huku wanakufuru kwa sababu yako. Usipochukua hatua ya kutanabahisha juu ya hili, kama ulipatia kwenye kusema vile hoja na vitabu ili tukuunge mkono, kama ulikosea waambie watu, mimi binadamu niliteleza kusema vile, lakini kusudio langu lilikuwa zuri. Waambie watu hivyo ili watu wasiendelee kukufuru kwa sababu ya kukupenda na kukutetea. Hili ni jambo la pili katika hichi kikao cha leo. Mambo mangapi? Mawili. La kwanza, wanaomtetea Walidi wanamtetea kwenye A, sisi tumemkosoa kwenye B. Ndicho ambacho nataka kukifanya leo hapa. Jambo la pili ni kumwambia shekhe, watu wanakufuru huku, njoo nusuru umma, wanakufuru kwa ajili ya kukutetea wewe huku. Sasa nataka tumsikize huyu bwana ili tufike katika hizo pointi mbili ambazo nazikusudia leo.
Kuzifikisha katika jamii ya Kiislamu. Anasema hivi, huyu si mtu wa kumzingatia sana. Maneno ndio kitu muhimu. Yaani kuna wengi kama hawa, ila huyu kwa sababu anasema sema kidogo ndio nimeona nimtumie yeye kumfanya ubao wa kusomesha watu wengine.
Kuhusiana na nzi, unasema kwamba Sheikh Walidi kisa chake alichozungumza nimemsikiza kwa makini sana, na kwa hili mimi sina shaka naye, nampongeza kwa sababu amezungumza kijana wake, mwanafunzi wake, namna alivyomwalika, akaongea mambo mengi pale, akasema ikafika wakati wa kula chakula kama ni chai, akaingia nzi. Kijana wake akasema vipi nzi? Akadamia, akasema mimi si thubutu kwa sababu nzi wa kipindi hiki tofauti
Sikiza hii, yani mazungumzo anayozungumza huyu, ile pointi yake ya msingi hasa, tulia isikize vizuri. Yani pointi yake anatengeneza mazingira kwamba Walidi hakuweza kuendelea kunywa ile chai kwa sababu aliona kinyaa katika nafsi yake. Hii ndio pointi wanayomtetea, na ndio utasikia ile swali atakaloliulizwa kwa mwisho, na nitalijibu kivitabu insha Allahu Taala. Kwa hawa wanamtetea kwamba Walidi aliona kinyaa kuendelea kule ile chai, nafsi yake ikaona madhali kaingia nzi kwenye hii chai, mi siwezi kuendelea kunywa. Kwa hiyo je, kuna kosa mtu ikiwa atamuona nzi ameingia kwenye chakula akasema mi siwezi tena kuendelea kula hichi chakula? Kuna kosa kisheria mtu akikiwacha chakula kile, au ni lazima adidimize, ni lazima ale? Yani pointi yao wao iko huko. Sasa kwa msikilizeni vizuri, nataka kutibu hii.
na hao, na hasa kutokana na mazingira ya yule nzi. Ingawa kweli hadithi ya Mtume imeelezea juu ya yule nzi akikandamizwa kwenye sehemu kama kaingia kwenye chai au kwenye nini, ubao wake mwingine una dawa. Akasema yeye kama yeye kwamba hakuridhia kuendelea na zoezi la kula chakula au kunywa chai baada ya yule nzi kuonekana pale.
Sikia maelezo haya anavyomtetea. Kwanza Walidi hajasema kitu kama hichi, lakini linafridh kwamba pointi yake, yani makusudio yake alikuwa anakwenda huko. Tujalie hivyo. Walidi hakusema hivi, hakutamka maneno haya anayoyasema huyu, maneno haya
Akasema yeye kama yeye kwamba hakuridhia kuendelea na zoezi la kula chakula au kunywa chai baada ya yule nzi kuonekana pale.
hakusema. Tujalie ndo anakwenda huko. Ehe,
Sasa wewe Bachu una mradi nini?
sikia swali hili. Asema sasa Walidi anasema yeye kama yeye hakuona raha kuendelea kula chakula kule kwa sababu ya nzi kaingia. Kwanza hajasema hivyo, tujalie yeye kasema hivyo, tujalie hilo kalisema. Sasa swali, we Bachu unamradi nini ikiwa mtu kaona kinyaa kuendelea kula? Jawabu kwa ufupi, mimi mzozo wangu bwana uko hapa.
Nikamwambia wewe usinichekeshe, wale mbwa wa kiswahaba,
Wale,
nzi wale waki nzi wa baraka wale,
hoja ya kwanza inaanzia hapa. Kule kulikuwa kuna nzi wa baraka.
hawa nzi tuliokuwa nao sasa wamekosa baraka,
Nzi wa sasa hivi wamekosa baraka. Maelezo haya yanahitaji dalili, sio akili. Ukisema kwamba wale walikuwa na baraka, hawa hawana baraka, nzi, tupe dalili, umejuaje? Hoja ya kwanza inaanzia hapo, lakini hiyo sio nzito sana. Nzito ni hii
mbawa zote mbili sumu.
hoja inakuja hapa. Mtume kasema mbawa moja ndo yenye maradhi, moja ina dawa. Huyu anasema mbawa zote mbili sumu. Kwa hivyo hili swali hili,
Sasa wewe Bachu una mradi nini?
wewe Bachu una mradi nini? Na mradi hapa mimi kwenye maneno haya,
Hawa nzi tuliokuwa nao sasa wamekosa baraka, mbawa zote mbili sumu.
tujalie huko mnakokwenda nyinyi mnaomtetea Walidi kwamba aliona kinyaa kuendelea kunywa ile chai baada ya nzi kuingia, tujalie hivyo hivyo. Sisi hatuko kwenye pointi hiyo, wala hatujajadili kwamba alikuwa lazima ale. Hatujajadili kwenye ulazima wa kula. Pointi yetu tuliko sisi ni kwamba Mtume kasema hivi, yeye anapinga anasema hivi. Pointi yetu sisi ilikuwa iko hapa, na ndiyo maana nikakisoma hiki kitabu kinachoonekana hapa. Huyu bwana anasema hivi, walhasilu, na jambo la kuzingatia kwa ufupi, yani anna kauna dhubabati tahmilu fi ihda janahaiha daa wa fil akhari shifaa, kwamba kule kuwa nzi anabeba Katika moja ya mbawa zake anabeba maradhi na katika bawa jingine anabeba ponyo, nzi. Katika hali hiyo, amrun thabitun ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Nilikisoma hichi kitabu. Hili ni jambo limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja ina maradhi, moja ina shifa. Ndio imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa waman radda ma thabata ani nabii, na atakayepinga akaradi akakanusha hicho kilichothibiti kwa Mtume, maa ilmihi, pamoja na kuwa anajua, bithubutihi anhu, kwamba hilo jambo limethibiti kwa Mtume. Kama Walidi anajua. Dalili ya kutuonyesha kwamba Walidi anajua ni yule mwanafunzi wake alimwambia, wewe ndo umensomesha. Haya maneno Walidi ameyasema mwenyewe, ameyasema mwenyewe. Amesema hivi
Kaja nikamwambia mwalimu, kuna mgeni kwenye kikombe humu. Akashangaa, akaambia ustadhi, wewe si ndio umesomesha hadithi ipo katika Bulughul Marami? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema idha waqa'a zubabu fi inai ahadikum falyakhmisha fa inna laha janahatani. Umeniambia mwenyewe katika Bulughul Marami Mtume anasema akiingia nzi katika kikombe chenye kinywaji cha mmoja wenu akaanguka, mzamishe, kwa sababu nzi ana mbawa ngapi? Mbili. Moja ina sumu, lakini nyingine ina dawa ya sumu ile. Na
tayari hapa. Kwa hiyo tuna imani kwamba Walidi hili jambo analijua. Mtume kasema mbawa moja ina sumu, yani ina maradhi, mbawa moja ina ponyo.
ujanja wa nzi akishindwa, akitaka kuanguka, huangukia ule ubao wenye sumu ili auue watu. Sasa wewe kama unajua hadithi hii, Mtume anasema mzamishe ili na ule ubawa wenye dawa uingie, azame kabisa.
Kwa hiyo hatuna shaka kwamba Walidi anajua kwamba hili jambo limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ubawa mmoja una maradhi, ubawa mmoja una nini? Una afya. Kwa tukirudi kwenye kitabu, uhakika hapa Walidi anaingia, uhakika anaingia. Waman radda, atakayekanusha ma thabata anin nabi, kile kilichothibiti kwa Mtume, maa ilmihi bithubutihi anhu, pamoja na kwamba anajua kwamba hili jambo limethibiti, lakini akakanusha, akasema hawanzi wa sasa hivi mbawa zote mbili wana maradhi. Unakanusha yale aliyosema Mtume kwamba kuna mbawa moja ina ponyo. Hapa ndo pahala pa mzozo ambapo sisi tumekaa tukatumia muda kuwafahamisha watu kwamba Walidi kakosea. Mzozo uko hapa, sio kwamba niliona kinyaa kula sijaweza. Kama umeona kinyaa ni wewe. Mimi akiingia nzi kwenye maziwa yangu haya, akiingia nitamtizama. Nzi hili, ile minzi mikubwa mikubwa, ili siwezi. Ni mimi mwenyewe nimeona kinyaa. Lakini kama nitataka kula, sheria inaniruhusu ni kumdidimiza kisha kumtoa, kumtupa, nikaendelea kula. Kwa kesi ya kuwa nimeona kinyaa sijaweza kula, huo ni ubinadamu wangu. Na kesi ya kusema mimi kwamba hawanzi hawa hawa mbawa zote zina maradhi, sio walinzi wa Mtume, hii kesi nyingine mbali. Kwa kesi yetu sisi na Walidi ni hapa. Kwa hivyo kitabu sasa kikasema atakayekataa faqad kharaja an millati lislami, kwa hakika huyo mtu ametoka katika dini ya Kiislamu, kwa sababu anajua Mtume kasema hivi, yeye anapinga, anasema mbawa zote zina sumu, mbawa zote zina maradhi. Kosa kubwa sana ndilo lililotuweka hapa. Sasa swali lilokuja, wewe Muhammad Bachu, sasa unamradi lipi? Na mradi kwa hili la kukataa hadithi ya Mtume baada ya kuwa anaijua. Anapinga kwamba mbawa moja ipo yenye maradhi, asema zote mbili zina sumu.
Sasa wewe Bachu una mradi nini? Kitu ambacho mtu amefeel kwamba mimi sijisikii kula. Yaani hata mimi nikija nyumbani kwako nasema kwa mazingira haya niliyoyaona wali misili kahisi kinyaa.
Ona hii pointi ya, yani wanamtetea kwenye pointi ya kuhisi kinyaa, kana kwamba sisi tumemkosoa kwenye hilo. Sisi hatuko huko,
Kuna uharamu gani mtu kuhisi kinyaa?
hakuna uharamu wowote, kila mmoja na moyo wake ulivyo. Hata Mtume alipoletewa kenge kula akasemaje? Akasema sisi kwetu hatuli yao, si ni yeye mwenyewe hajala, lakini watu wengine wanakula. Kwa hivyo mtu kuwa mimi siwezi kula, hiyo ni kesi nyingine mbali. Na kesi ya kumpinga Mtume, Mtume kasema hivi, wewe ukasema hivi, hiyo ni kesi nyingine mbali.
Tofauti kabisa pahala hapo.
Swali la mwisho ni kwamba wewe umemwona nzi Bachu ametua kwenye mzigo, kwenye kinyesi, na ndio nzi wetu tuliokuwa nao kila leo, kwenye mizoga, kwenye vinyesi, kwenye uchafu, kwenye matakataka. Swali la kuuliza wewe kama Bachu, na umewekewa msosi hapo pembeni, nzi wametoka wamerukia kwenye kinyesi, halafu wakaja kwenye kile chakula, wewe Bachu utaendelea kula? Usiwe mnafiki, tujibu hilo swali. Utaendelea kula ili tuone unaifanyia kazi ile hadithi?
Umelisikia hili swali eh? Haya, mimi nakwenda kujibu ili kuondosha utata, na mimi hupenda kutumia vitabu ili watu waelewe. Kwa mfano, mimi ndo ninakunywa haya maziwa hapa, akaja nzi akaingia. Huyu anauliza, na yule nzi nimemuona wazi kabisa katoka kwenye kinyesi ndo kaja kaingia katika hii gilasi. Na Mtume kashasema akiingia nzi mdidimize. Yeye ananiuliza mimi, wewe Bachu usituambie unafiki, utaendelea kula hapo, utaendelea kunywa maziwa hayo? Jawabu langu mimi ni fupi sana, kwa sababu elimu inasema hivi, na huku ndiko pahala ambapo tunawaambia watu someni, usiweke kelele. Sheikh Fauzani huyu, hichi kitabu kinaitwa Minhatul Allami fi Sharhi Bulugh al-Maram. Kitabu hiki ni cha Sheikh Fauzani, ni mwanachuoni wa zama hizi. Anathibitisha katika hadithi kwamba nzi ana mbawa moja ina shifaa, ana mbawa moja ina maradhi, kama Mtume alivyosema. Sasa sijui Walidi katoa wapi maneno haya kwamba nzi wale ni nzi wa kiswahaba, sijui katoa wapi maneno haya. Fauzani huyu hajafa, yuko mpaka leo, ni mwanachuoni wa zama hizi, hajafa. Hatujasikia sisi wanaovyuoni kusema kuna nzi wa zama zile na nzi wa zama hizi. Kama wapo tuletee. Mimi huwa sipingi kitu, hakuna. Nasema hivi, elimu ni bahari, leteni tuone nzi wale ni wengine na nzi hawa ni wengine. Leteni vitabu, mkituletea vitabu tutakinai sisi. Fauzani anajibu swali, anasema lakin hadha al-amr, lakini hii amri hii ambayo inafungamana na masala mazima ya mtu lakin hadha al-amr laysa lilwujubi, hii amri ya mtu kumdidimiza yule nzi yule, umdidimize kisha lazima uendelee kula, hii amri si lazima, hujalazimishwa kufanya hivyo. Anasema Sheikh Fauzani, wa innama huwa liirshadi man arada an yaakula au yashraba mimma waqa'at fihi dhubaba. Lakini hii amri Mtume kasema mdidimize yule nzi, hii amri ni ya kumpa maelekezo yule anayetaka kuendelea kula au anayetaka kuendelea kunywa kitu ambacho amekwisha kuingia nzi ndani yake. Mtume kampa maelekezo aniyaghmisahu fihi, amdidimize kwanza. Kwa hivyo kesi hapa ni nini? Hukumu ya kisheria tutakapoona nzi ameingia katika kinywaji au katika chakula, je, chakula kile tukitupe? Hukumu ya kisheria, chakula kile usikitupe. Kama unataka kuendelea kula na kunufaika na chakula kile, didimize yule nzi, hutodhurika chochote wewe. Mtume ndo kaelekeza hivi. Kwa hivyo ujamaa anauliza, utaendelea kula wewe? Nikitaka kweli kile chakula, kama nakitaka na kimaindi sasa, basi nitamdidimiza yule nzi alafu nitaendelea kula kama na kimaindi. Lakini kama sikitaki nitaweka pembeni tu. Anasema amma alladhi la yuridu al-akla au shurba, ama yule ambaye yeye hataki kile chakula kilichoingia nzi kukila au kunywa kile kinywaji kilichoingia nzi. Kama mtu hataki elimu, anasema bi an ta'afahu nafsuhu falam yatatarraq ilayhi alhadith, hataki kula kile chakula kwa sababu ya nafsi yake kuingia kinyongo na kile chakula, kwamba mi basi nishakinai chakula hichi sikitaki tena, mi basi nishakinai kinywaji hichi sikitaki tena, kwa sababu hiyo tu, si kwa sababu ya kupinga hadithi kwamba nzi huyu mbawa zake zote zina maradhi. Hiyo kesi nyingine. Ni kwamba yeye anaamini Mtume kasema mbawa moja ina ponyo, mbawa moja ina maradhi, lakini mimi kwa sababu nimeona ucha, mimi nafsi yangu si nzuri. Sheikh anasema huyu lam yatataraq ilayhi alhadith, yani alhadith la yatanawaluhu, haimkusanyi yeye, haingii katika hadithi hii. Hadithi hii inamhusu yule anayetaka kula, basi ni lazima anatakiwa amdidimize yule nzi kwanza, ili ajikinge na maradhi ya nzi.
Kwa hivyo swali hili alilouliza huyu bwana, we Muhammad Bachu utaendelea kula? Nkitaka. Kama ndo nkitaka. Nishamuona kaingia huyu hapa. Alafu na ya mahindi maziwa yangu. Chai ya maziwa. Sijainywa muda mrefu na hii mahindi ile mbaya. Na kunywa. Si Mtume kasema nadidimiza hivi, nikisha kumdidimiza na kunywa fresh kabisa. Imani yangu ina nguvu kwamba Mtume swalla salam kaniahidi nitapata nini? Nitapata ponyo mimi katika kinywaji hicho, wala sipati maradhi yoyote kama na kimaindi. Kama si ya mahindi, si maziwa mengine yapo, basi haya yatupe, nitakunywa mengine. Simple case. Wala hii sio kesi ambayo sisi tumejadiliana na Walidi. Nyinyi mnamtetea Walidi kwenye kuona kinyaa, kuendelea kunywa ile chai. Huo ni ubinadamu wake, sisi hatujamlaumu kwenye hilo. Sisi tunamlaumu kwenye kupingana na hadithi ya Mtume. Mtume anasema moja lina ponyo, moja lina maradhi. Yeye anasema yote mawili yana maradhi, kwa sababu nzi wa sasa hivi hawana baraka. Wale nzi wa kiswahaba walikuwa na baraka. Mzozo wetu uko hapa. Nimemaliza kwenye kesi hiyo. Naingia kwenye kesi ya pili kumwambia Sheikh Walidi sasa. Walidi, sikiliza watu wako wanaokutetea hawa wanavyokufuru kwa ajili yako.
Lakini la pili, hadithi ya kuelezea habari ya nzi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa hivi haitakiwi kutumika.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mshaona madhara ya maulama waovu. Nilikwambieni katika video zilizopita huko nyuma, kuna maulama waovu. Maulama waovu athari yao ni mbaya katika jamii, kwa sababu hawawalei watu katika misingi ya hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau watu wangelelewa katika misingi ya hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, jamii zingelikuwa zimenyooka. Hawa maulama kuchekesha chekesha hawa, hawa maulama hawa ni maulama waovu. Sasa tizama huyu anavyokuwa hana kimeme, hana kisisi. Huyu si mtu wa kuzingatia. Nimesema huyu namfanya kama kuwa ni ubao. Naamini huko mitaani wapo watu kama huyu. Mtu anaweza kusema bana, hiyo hadithi yenyewe sasa hivi haifai kutumika. We taadab. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nimepewa Qur'ani na mfano wake Qur'ani, yani maneno ya Mtume ni wahi kama Qur'ani. Ili maneno ya Mtume yafutike, lazima kuwe kuna hoja yenye nguvu, ima ni aya au hadithi sahihi itakayofuta hadithi hii. Na huo ni mlango katika sheria wa annasikhu wal mansukhu, dalili zinazofuta na dalili zinazofutwa. Huo ni mlango katika sheria. Mtu akisema tu kwa matamanio ya nafsi yake hii hadithi haitumiki sasa hivi, haifanyi kazi katika zama hizi, kafir. Kafir, amekufuru. Yani hii inatamka sina wasiwasi, sina kimeme, kafir, anakufuru. Akisema kwamba hii hadithi mimi sikubali, hii sasa hivi hadithi haifanyi kazi, kafir moja kwa moja. Na mtu yote atakayekuja kusema kwa mfano Qur'ani katika zama hizi bana, sheria zile za Qur'ani zile za mwezi ukatwa mkono zile zishapitwa na wakati, kafiri bila kimeme. Kafiri bila kimeme. Sheria ya Allah tabaraka wa taala, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ndo nabii wa zama hizi mpaka kiyama kitasimama. Hadithi iko pale pale. Hadithi iko pale pale. Iko pale pale. Sasa Walidi, hawa watu wako wanakufuru kwa ajili yako hawa. Sikiza msema.
Lakini la pili, hadithi ya kuelezea habari ya nzi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa hivi haitakiwi kutumika.
Sasa hivi haitakiwi kutumika. Ondoka katika dunia hii, kaishi kwenye dunia yako peke yako, huko hutotumia. Hapa kwetu sisi sasa hivi hapa ninakunywa maziwa, wallahi ninamuomba Mwenyezi Mungu ajalie, naomba ajalie aingie nzi hapa, naomba ya Rabbi jalie aingie nzi hapa, nionyeshe mfano. Hajaingia tu, mimi nimekana hichi kikombe maksudi hapa leo, nataka aingie nzi humu, aingie, ili nikuonesheni kwamba inatumika hii hadithi. Sasa hivi hapa aingie nzi pa, namdidimiza hivi, namtoa namfyonza, sasa tena tupilia mbali kule, alafu naendelea kubia maziwa, sina wasiwasi. Hadithi haitumiki. Ondoka katika ardhi hii, nenda kaishi kwenye ardhi yako peke yako, huko usitumie. Huku kwetu sisi mtume wetu ndo chochote, hakuna chochote zaidi ya mtume wetu. Tunatumia hadithi, na nzi wakiingia katika vyakula tunadidimiza, tunakula, safari mbele kwa mbele. Sasa tumalize kumsikiliza alafu tufunge hii darasa. Muhimu nataka huu ujumbe umfikie Walidi, watu wako wanakufuru kwa ajili yako.
Lakini La pili, hadithi ya kuelezea habari ya nzi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa hivi haitakiwi kutumika, imefutwa. Ni hadithi ambayo imefutwa, haina matumizi tena kwa dunia sasa.
Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Insha Allah naktafi bihadha alqadr. Nitaka kutumia muda mdogo sana kufikisha ujumbe wa haya mambo mawili. Jambo la kwanza, wanavyomtetea sivyo tulivyomkosoa. Jambo la pili, wanakufuru kwa ajili ya kumtetea yeye. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la a'lam. Tukutane katika video nyingine zinazofuata. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Hakuna nzi aliyoingia bwana mpaka nimemaliza darsa.